فعن أبي هريرة نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ويقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سيما: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا, yoyote atakayefanya amali ya kheri, min dhakarin au untha, katika wanaume au wanawake, wa huwa mu'min, kwa sharti awe ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi mja kama huyo tutamhuishia maisha mazuri, tutampatia maisha mazuri hapa ulimwenguni. Walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutamlipa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ujira mzuri kwa yale ambayo kwamba alikuwa akiyafanya hapa ulimwenguni. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amefunganisha kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhera kwa kufanya amali za kheri. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala sema, enyi mlioamini, rukuuni na musujudu na mumwabudu Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, na mufanye amali za kheri ili mupate kufaulu. Kwa hiyo kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kufanya amali za kheri. Na hizi amali za kheri Ukizifanya haumnufaishi isipokuwa kujinufaisha nafsi yako wewe mwenyewe. Usione kwamba wamfanyia fadhila Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ukimaasi Allah subhanahu wa ta'ala wamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. La wallah, bali hizi amal ukizifanya ni kwa ajili ya nafsi yako wewe mwenyewe, na ukimaasi Allah subhanahu wa ta'ala hauidhuru isipokuwa nafsi yako. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Allah subhanahu wa ta'ala sema, man amila salihan falinafsihi, yeyote atakayefanya amali ya kheri basi ni kwa ajili ya nafsi yake. Waman asaa fa'alayha, na atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala akaenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ataidhuru nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lil'abid, na wala hakuwa Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Ibadallah, hizi amal tunazozifanya twazifanya kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe, na amali yoyote utakayoifanya hapa ulimwenguni utakwenda kuikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa amali ambazo kwamba sisi twazifanya hapa ulimwenguni. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na chochote mtakachokifanya katika amali za kheri basi Allah subhanahu wa ta'ala ana ujuzi na mambo kama hayo, ana elimu, na Allah subhanahu wa ta'ala yafahamu yote ambayo kwamba yatendeka hapa ulimwenguni. Kwa hiyo amali yoyote utakayoifanya hapa ulimwenguni vile itakavyokuwa, hata kama itakuwa ni ndogo, mfano wa chembe ndogo kabisa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaifahamu amal kama hiyo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Allah subhanahu wa ta'ala sema, yeyote atakayefanya amali ya kheri hata kama ikawa ndogo, mfano wa chembe ndogo kabisa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaifahamu amal kama hiyo. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, na atakayefanya amali mbovu, amali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hairidhii, hata kama ni ndogo mfano wa chembe, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaifahamu na utakwenda kuikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi amal tunazozifanya hapa ulimwenguni, basi tutajitangulizia wenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, na chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika mambo ya kheri mutakwenda kukipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mnayoyafanya anayaona Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ayafahamu yale yote ambayo kwamba tuyafanya hapa ulimwenguni, na hakuna jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hulipenda zaidi kama mambo ambayo kwamba ameyafaradhisha. Na kisha Allah subhanahu wa ta'ala hupenda zaidi na humpenda mja ambaye kwamba anayejikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali za sunna, kwani mwenye kufanya amali za sunna hupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبد بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. الحديث رواه البخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yoyote atakayemfanyia uadui Wali na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza vita na mja kama huyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, na hatoacha mja kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali za sunna, hatta uhibba, baada ya kuwa ametimiza amali za faradhi. Kwa hiyo kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujishindia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa baada ya kufanya amali za faradhi ni kushikana na amali za sunna. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ayuha nnasu ibadallah, baada ya kufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humpenda yule mja ambaye kwamba anajikaribisha kwake kwa kufanya amali za sunna, na wengi wetu hufahamu kuwa ibada ya saum kuwa ni katika mwezi wa Ramadhan. Ibada ya saum ni katika mwaka mzima, kama zilivyokuja ahadith mbalimbali za kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na inaya na kuwa na pupa katika kufanya amali za saum katika miezi mingineyo. Na miongoni mwa fadhila za ibada ya saum ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wale wenye kufunga, wale wenye kushikana na ibada ya saum, amewaandalia maghfira, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, was-saimina was-saimat والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذه لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na wale wenye kufunga katika wanaume na wanawake, na wenye kuhifadhi tupu zao katika wanaume na wanawake, na wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika wanaume na wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Waja kama hao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia maghfira, amewaandalia msamaha na ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa utukufu wa ibada ya saum, Allah subhanahu wa ta'ala ameinasibisha ibada ya saum kwa nafsi yake, tashrifan lisawm, kwa ajili ya kutukuza ibada ya saum. Na pia vile vile hakuna mwenye kufahamu fadla na ajr ya ibada ya saum isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema, kila amal anaoifanya mwanadamu ni yake yeye isipokuwa ibada ya saum. Na hii ameidhifisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuiegemeza ibada ya saum kwa nafsi yake kwa kuitukuza ibada ya saum. Fa innahu li wa ana ajzi bih, na mimi ndo nitakayemlipa mja wangu kwa ibada ya saum. Pia vile vile katika fadhila ya saum ni kuwa saum humhifadhi mja kutokana na moto na kutokana na maasiya, na kumlinda huyu mja hapa ulimwenguni kutokana na shahawat na kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, na kesho akhira ikamlinda kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصوم جنة. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, as-sawmu junna, saumu ni kinga, ay min ash-shahawat wal maasi, ni yenye kumkinga mja kutokana na shahwa na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Humkinga mja kutokana na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala hapa ulimwenguni.
Na pia vile vile itamkinga kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na moto. Hizi ni baadhi ya fadhila za ibada ya saum. Baada ya kufahamu baadhi ya ibada za saum, Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam wametuhimiza katika kushikana na ibada ya saum, bali ibada ya saum ni katika mwaka mzima, wala isifahamike kuwa saum ni katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Miongoni mwa ibada za sunna katika miezi mingineyo pasi na mwezi wa Ramadhan ni kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. فعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر، رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sama Ramadan, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma atba'ahu 6 min Shawwal, kisha akafuatisha kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Wala haijalishi akianza na kuzifunga mwanzo wa mwezi au katikati ya mwezi au mwisho wa mwezi, kinachozingatiwa ni kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal. Kana kasiyami dahar, basi ajiri yake atalipwa kana kwamba amefunga mwaka mzima, kwa sababu siku moja ni kana kwamba umefunga siku 10 na siku 30 za mwezi wa Ramadhan, ukiongeza siku 6 za mwezi wa Shawwal inakuwa ni 36, ukipiga mara 10 inakuwa ni 360, na hiyo ni ajili ya mwaka mzima, ibadallah. Kwa hiyo ni kwetu sisi kukimbilia na kushindana katika kufunga miezi mingineyo pasi na mwezi wa Ramadhan. Na miongoni mwa sunna ambazo kwamba zimehimizwa kufunga katika miezi mingine ni kufunga siku ya Arafa, bali kufunga siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja, na ikihusisha zaidi kufunga siku ya Arafa kwa wale ambao kwamba hawako haji. فعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده، رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kufunga siku ya Arafa natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala awalipe ujira na kuwasamehe madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka unaokuja. Pia katika sunna ambazo kwamba yapendekezwa kwa Muislamu kufunga ni katika mwezi wa Muharram, na ikikokoteza zaidi kufunga siku ya Ashura na Tasua. فعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله، رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kufunga siku ya Ashura natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi ya mwaka uliopita. Kwa hiyo hizi ni fadhila kubwa ambazo kwamba zimewekwa katika ibada ya saum. Na katika kila mwezi yapendekezwa kwa Muislamu kufunga siku 3, na huu ndio wasia ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwachia Abu Huraira radhiyallahu anhu. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث لا أدعهن حتى أموت. Abu Huraira radhiyallahu anhu asema, amenihusia mimi kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mambo matatu, na mambo haya matatu siyawachi mpaka nitakapofikiwa na umauti. Siyami thalathati ayamin min kulli shahr. Jambo la kwanza alilomuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Huraira ni kufunga siku 3 katika kila mwezi. Kwa hiyo siku 3 kama hizi waweza kuzifunga mwanzo wa mwezi au katikati au mwisho wa mwezi, na pia waweza kuzifuatanisha au kuziwachanisha. Na katika wasia wa pili aliyomwachia Abu Huraira radhiyallahu anhu, wa salati dhuha, ni kushikana na swala ya salatu dhuha. Pia katika wasia ambao ni wasia wa tatu ni kusali salatul witr kabla ya kulala, wa an utira qabla an arqud, ambayo kwamba imekuja kwenye riwaya ya Muslim. Ibadallah, katika ibada pia na katika sunna ambazo kwamba zimekokotezwa katika kufunga Ni kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fa'an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yataharra siyam al-ithnain wal-khamis, rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyotunukulia na Aisha radhiyallahu anha kuwa alikuwa akiwa na pupa na kufunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Kwa hiyo isifahamike kuwa ibada ya saum ni katika mwezi wa Ramadhani peke yake, bali ibada ya saum ni katika miezi yote, na ni juu yetu kujitahidi na kushindana na kufunga katika miezi mingineyo. Tujitahidi na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupatie thabat na kushikana na ibada ya saumu. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka.